ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه، والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. أسعد به قلوبنا، واغفر به ذنوبنا، واشرح به صدورنا يا ربنا. أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا، واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق هو القرآن.
Ya Ilahi ya Karima, wahifadhi mayatima. Ya Ilahi ya Jalia, wape zako rehema. Ya Ilahi ya Karima, wahifadhi mayatima. Ya Ilahi ya Jalia, wape zako rehema.
Naza yangu nudhuma wa Adabu na heshima kumueleza yatima, hana wa kumtazama.
Siyo kosa la yatima, majanga kumuandama, ni mipango ya Karima, waja wake kutupima.
Ya Ilahi ya Karima, wahifadhi mayatima. Ya Ilahi ya Jalia, wape zako rehema.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo nipo sehemu ya Mkwiro kwenye madrasa inayoitwa Madrasatul Hannan. Madrasa kama hii ni madrasa walillahi alhamd, madrasa kubwa yenye wanafunzi wengi sana, na madrasa ambayo kwamba ina walimu wenye bidii sana na hima ya kuwasomesha wanafunzi wao dini yao. Leo nimekuja hapa kwa lengo la kuwaletea tabaruku ya chakula kama hichi. Chakula kama hichi ni amana hii niliyotumiwa na mmoja katika familia ya Suhail. Familia ya Suhail walileta amana kama hii kwa kusema ya kwamba ustadhi, tufikishie mahali ambapo kwamba kuna mayatima na mahali ambapo kwamba kuna watu ambao kwamba hali zao ziko chini. Nikaona ya kwamba panapostahiki zaidi sehemu ya Mkwiro ni sehemu ambapo kwamba watu wengi wapajua sehemu kama hii, na ni sehemu twastahiki sisi kusimama na wao. Ama kiuhakika kwa bidii walionayo ya dini ni bidii kubwa tena sana. Sasa ni sisi kwenye kuwaunga mkono ili wazidi kusonga mbele kwenye wao kuitafuta dini yao. Hapa nimepata chakula ambapo kwamba pana unga ngano, pana sukari, mafuta, unga sima, pana mchele na biskuti za watoto. Watoto kwenye kupata biskuti wafurahi tena sana, sijui utafikiri wamepata kitu gani. Ni sisi kusimama na wao. Sikitiko lengine waonesha kwamba twastahiki sisi kusimama na wao, maji ya kunywa hawana, mabirika yao sehemu ambapo kwamba wanakinga maji mvua ikinyesha, mabirika yameharibika. Wakitaka maji mpaka wasafiri wavuke bahari waende upande wa pili wakatafute maji ya kunywa. Bahari tulioivuka sisi ndiyo bahari wanaoivuka wao wakati wanaposikia kiu, na maji si bure, maji paka watoe fedha na pesa zao kwenye kununua maji kama hayo. Ni sisi kuyatafakari hayo na ni sisi kuyatia akilini hayo. Leo ikiwa ni hivi masala kama hayo ya maji, kesho kutwa ni Ramadhani. Na Ramadhani mwanadamu akiwa kwenye saumu, Kwenye kwake kufunga kiu ndo huwa na tabu zaidi kuliko hata njaa. Wao kwenye chakula hawajui watatoa wapi, na kwenye maji ya kunywa hawajui watatoa wapi. Ni sisi Waislamu, na kwa kila ambaye kwamba ataiona video kama hii, hata kama si Muislamu, kusimama na wao ili kuwaunga mkono na kuwamakinikisha nyoyo zao ili wapate utulivu kwenye maisha yao. Mimi hapa niko na walimu na sina mingi ya kusema isipokuwa nitakome hapa, lakini nasema ya kwamba familia ya Suhail mlioileta amana kama hii kwa lengo ya wazazi wenu, Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu, na Mwenyezi Mungu atawahifadhi fi dunya wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Namkaribisha ustadhi hapa aweze kutupa kalimatu shukr pamoja na dua. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Jazakumullah khair. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia vile vile tunamshukuru al-akh Suhail na familia yake, pia vile vile tunamshukuru wasita wake, wasita wa khair Sheikh Abuddin, ambaye kwamba amechukua mashaka ya safari kuja kutoka mjini Mombasa na kuvuka bahari mpaka kwetu katika Darul Hanan, ambapo kwamba miongoni mwa wanafunzi wa hapa ni mayatima. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awakubalie sadaka yao. Twawashukuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba awashukuru na kukubali nia yao njema, iwe na amali yenye kuwafaa kesho yauma, ambayo kwamba haitofaa mali kama hii wala watoto isipokuwa na amal swaleh, ambayo kwamba ndio lengo lao. Nachukua fursa hii kwa moyo mkunjufu na kwa wakati kama huu na kuwaomba wenzangu tufanye taamin katika dua ya kumwombea Suhail thama na familia yake kama ilivyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akipokea sadaka au zaka kutoka kwa hisani na wafadhili ni kuwaombea Mungu. Basi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake matukufu na kwa sifa zake njema, Mwenyezi Mungu ambariki al-akh Suhaili na familia yake na akubali sadaka yake. Allahumma salli ala sahibi sadaqa, Allahumma salli ala sahibi sadaqa, Allahumma salli ala Suhail, Allahumma barik lahu wa ahlahu wa ma lahu ya arhamar rahimin. Salamun ala Suhail. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhirul akhirin wa ya rahim al masakin wa ya dhal quwwati al matin. Allahumma at'im man at'amana, Allahumma at'im man at'amana, Allahumma at'im man at'amana, Allahumma asqi man saqana, Allahumma asqi man saqana, Allahumma asqi man saqana, Allahumma aksi man kasana, ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Ilahi ya Karima, wahifadhi mayatima. Ya Ilahi ya Jalia, wape zako rehema.
Hufurahika yatima akionewa huruma, hupata kutabasama, kupendwa na wote umma.